Ulimwengu umeamkia taarifa za kifo cha rais wa tano wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Magufuli amefariki kwa kile kinasemekana kuwa ni maradhi ya moyo ambayo amekuwa nayo kwa muda wa miaka 10 sasa. Haya ni kwa mujibu wa tangazo lililosomwa na makamu rais wake Samia Suluhu. Saa 6 usiku majira ya Afrika Mashariki, taarifa za mauti ya kiongozi wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania zilitikisa anga. Daktari John Pombe Joseph Magufuli, muumini wa kanisa la Kikatoliki na rais wa tano wa Tanzania ambaye alikuwa anatumikia muhula wake wa pili, aliaga dunia tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021 majira ya saa 12 jioni. Taarifa ya kifo cha kiongozi huyu kilitolewa na makamu wake Mama Samia Suluhu Hassan na kilipeperushwa mubashara kupitia runinga ya taifa ya Tanzania ya TBC.
Tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Taarifa za serikali zinasema kwamba marehemu alilazwa hospitalini tarehe 6 mwezi wa Machi na mara ya mwisho kuonekana katika hadhara ilikuwa tarehe 27 mwezi Februari alipomwapisha katibu mkuu katika ikulu ya Dar es Salaam, Tanzania, na tangia hapo pamekuwa na uvumi kuhusu afya yake hadi kutangazwa kwa kifo chake. Viongozi mbalimbali akiwemo Rais Uhuru Kenyatta wa Jamhuri ya Kenya pamoja na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki alimkumbuka Rais Magufuli huku akimtaja kuwa kiongozi mwenye maoni endelevu ambayo yalisukuma taifa la Tanzania mbele.
On the continental stage, the late President Magufuli was a champion of Pan-Africanism. In the passing on of President Magufuli, I have lost a friend, a colleague, and a visionary ally.
Kiongozi wa taifa alitangaza kuwepo kwa siku 7 ya maombolezo kama njia moja ya kusimama na Watanzania wakati huu wa msiba. Rais Kenyatta pia alitangaza kwamba bendera za kitaifa pamoja na zile za Jumuiya ya Afrika Mashariki zitapeperushwa nusu mlingoti kwa heshima ya mwenda zake hadi siku atakapopumzishwa.
The flag of the East African Community and the flag of the Republic of Kenya shall be flown at half-mast at all public buildings and public grounds and wherever else throughout the entire territory of the Republic of Kenya and at all Kenya's diplomatic missions abroad.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga amemwomboleza Magufuli huku akisema, na nikinukuu, "Nimepokea taarifa ya kifo cha rafiki yangu Rais Magufuli kwa huzuni kubwa. Rais Magufuli na familia yake wamekuwa marafiki wetu wa karibu kwa muda mrefu." Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kupitia ukurasa wake wa Twitter ametuma risala zake za rambirambi kwa kusema, "Nina masikitiko makubwa juu ya kifo cha Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Alikuwa kiongozi mwenye busara ambaye aliamini na kufanya kazi kwa kuwezesha kiuchumi wa Afrika Mashariki." Rais wa Rwanda Paul Kagame pia amemwomboleza marehemu kwa kusema, "Tumehuzunishwa na kufiwa na kaka na rafiki yangu Rais Magufuli. Mchango wake wa nchi yake na kwa mkoa wetu hautasahaulika." Viongozi wengine katika rubaa za kimataifa waliomwomboleza Magufuli ni akiwemo Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson na Katibu Mkuu Shirika la Afya Ulimwenguni Tedros Ghebreyesus. Watanzania walikuwa na haya ya kusema kuhusu kifo cha Rais John Magufuli.
Nimesikitika na kifo cha ndugu yetu huyu mheshimiwa, mtu mkubwa.
Kiukweli da, msiba kama huu hakika nimesikitika sana.
Hii Sinza ilikuwa haina taa, haina barabara kama tunavyoiona. Kwa kweli kiongozi wetu amefanya mambo makubwa sana.
Rais John Pombe Magufuli amefariki akiwa na umri wa miaka 61 na amemwacha mjane Janet Magufuli na watoto watano. Tunawapa pole Watanzania wote kote ulimwenguni. Buriani Bulldozer, Jembe kutoka Chato.